Baki nami, tukitoka kwenye mapumziko mafupi tutaanza kuziangalia kwa ndani ama kwa undani kiufundi habari ambazo nimekuandalia leo katika benchi la ufundi. Naam, karibu katika benchi la ufundi. Na sasa tunaanza kuiangalia ile kauli ya gwiji wa soka wa nchi ya Brazil, Ronaldo Nazario de Lima. Yeye ametoka hadharani na kusema mpaka sasa katika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia ambalo linaendelea nchini Qatar, limefika katika hatua hiyo ya nusu fainali. Yeye anasema mchezaji wake bora kabisa ni Kylian Mbappe. Sasa nitaenda kuiangalia kiufundi kabisa kauli ya Ronaldo Nazario de Lima maarufu kama R9, mshambuliaji ambaye alikuwa amefanya makubwa sana katika timu ya taifa ya Brazil. Kumbuka huyu ndio mshambuliaji wa mwisho wa timu ya taifa ya Brazil kuwapa kombe la dunia mwaka 2002, na wamepita washambuliaji wengi hapa miaka ya katikati wameshindwa kufanya kile ambacho Ronaldo Nazario de Lima amekifanya, lakini amepita kwenye timu mbalimbali barani Ulaya. Tunakumbuka alicheza katika klabu ya PSV akiwa kijana mdogo wa miaka 18, 19, akatoka hapo akaenda kujiunga na klabu ya Barcelona nchini Hispania. Alipotoka hapo akajiunga na klabu International Milan ya kule nchini Italia. Baada ya hapo akajiunga na klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Baada ya hapo pia tunaona alienda kucheza katika klabu ya AC Milan, mahasimu wakubwa Inter Milan kule nchini Italia, na akarejea katika ile nchi yake ya Brazil kwenda kumalizia soka lake. Kwa hiyo yeye anasema Mbappe ndo mchezaji wake bora mpaka hatua hii ya nusu fainali ambayo kombe la dunia imefikia nchini Qatar. Mbappe tukumbuke tu katika fainali hizi za kombe la dunia yeye amevunja rekodi ama ameifikia ile rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa kwa muda mrefu sana na Edson Arantes do Nascimento. Watu wengi tunamfahamu kwa umaarufu wa jina la Pele, ambao yeye aliweka rekodi hiyo ya mwaka 1958 kuwa kijana mdogo zaidi kufikisha magoli 5 katika hatua ya mtoano. Kumbuka Pele akiwa anafanya hivyo akiongoza timu ya taifa ya Brazil kuchukua ubingwa mwaka 1958, alikuwa akiwa na miaka, alifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 17 na siku 249. Mbappe katika fainali za kombe la dunia ambazo zinaendelea nchini Qatar na timu yake ya taifa ya Ufaransa, yeye amefikisha magoli 5 katika zile hatua za mtoano akiwa na umri wa miaka 23 na siku 349. Wamepishana siku 100 tu katika ile idadi ya siku ambazo Pele alikuwa nazo. Yeye alifanya hivyo akiwa na miaka 17 na siku 249, wakati Kylian Mbappe akiwa na miaka 23 na siku 349. Kwa unaona zimetengana siku tu zile 100 katika zile idadi ya siku 349 kwenda siku 342. Hivyo ndivyo ambavyo Kylian Mbappe amekuwa akiwatesa magolikipa wa timu pinzani katika fainali za kombe la dunia nchini Brazil. Sasa Ronaldo ameweza kutanabaisha kwamba yeye anamuona Kylian Mbappe kama alivyokuwa yeye akiwa na umri mdogo. Kile anachokifanya Kylian Mbappe ndicho kitu ambacho yeye alikuwa akikifanya akiwa anacheza mpira. Alikuwa anajua muda gani wa kutumia nguvu, muda gani wa kuweza kukimbia kwa kasi zaidi kuliko wachezaji wengine, muda gani wa kupiga chenga, nikifika eneo hili natakiwa nifanye nini, ule utulivu na kuelewa nini cha kufanya katika kutumia zile nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa na wale wachezaji ambao wanapatikana katika safu ya kiungo. Ronaldo anasema hiki ni kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya zaidi ama anakifanya sawa na vile ambavyo Mbappe anafanya sasa hivi kule nchini Qatar. Na hakusita kuzungumzia mchango wa Mbappe moja kwa moja katika timu ya taifa ya Ufaransa. Anasema ni kijana mdogo ambaye ana maamuzi ya kiutu uzima, na yeye unaona hashughulishwi ama haogopeshwi na uwepo wa Olivier Giroud katika lile eneo la kushambulia, Antoine Griezmann, lakini yeye ameendelea kuwa yeye na ni mchezaji muhimu katika kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa na amekuwa akiibeba timu ya taifa ya Ufaransa. Tukumbuke Kylian Mbappe ni kijana mdogo sana, ana umri wa miaka 23 tu, ameweza kuvunja zile rekodi ambazo ziliwekwa na wakongwe wa timu ya taifa ya Ufaransa kuweza kufikisha magoli 9 katika michezo 12 tu ya kombe la dunia, kwa sababu Kombe lake la kwanza la dunia ilikuwa ni mwaka 2018 ambao lilifanyika kule nchini Urusi. Mbappe alifika mpaka fainali na akaweza kutwaa kombe hilo akiwa na kocha Didier Deschamps, na mpaka sasa amefika katika hatua ya nusu fainali akiwa na kocha huyo huyo Didier Deschamps ambaye amekiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kuweza kufika kwa mara ya pili mfululizo katika hatua ya nusu fainali. Watu wanajiuliza, je, Kylian Mbappe ataendelea kuvunja rekodi mbalimbali ambazo zimewekwa na wakongwe katika fainali za kombe la dunia? Zinedine Zidane yeye amefikisha magoli 5 tu katika fainali zote za kombe la dunia alizowahi kucheza, wakati Thierry Henry yeye akiwa na magoli 7. Hivyo Kylian Mbappe ndio kuwa mchezaji wa Ufaransa ambaye amefunga magoli mengi, na amefunga magoli mengi akiwa katika na mechi 12 tu za fainali za kombe la dunia. Huyo ni Kylian Mbappe ambaye nyota alianza kuonekana kama ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa duniani akiwa na umri wa miaka 16, akiwa anakitumikia kikosi cha AS Monaco cha nchini Ufaransa kinachoshiriki ligi ya French Ligue 1, na baada ya hapo akasajiliwa na timu ya Paris Saint-Germain ya pale pale nchini Ufaransa ambayo pia inashiriki ligi ya French Ligue 1. Na hapo ndipo makali ya Kylian Mbappe yakazidi kuongezeka kwa sababu umri wake kadri unavyozidi kukua na anazidi kupata uzoefu, anacheza mashindano magumu ya UEFA Champions League sambamba na makombe mengine ambayo timu ya Paris Saint-Germain inashiriki, lakini pia anacheza na baadhi ya wachezaji nyota kama Neymar katika kikosi hicho, Lionel Messi, La Pulga wapo kwenye kikosi hicho cha timu ya Paris Saint-Germain, lakini Kylian Mbappe yeye ameendelea kuwa moja kati ya wachezaji ambao ni muhimili mkubwa sana katika kikosi cha Paris Saint-Germain. Lakini kwenye timu ya taifa ya Ufaransa pia ameendelea kuonyesha ule ubora wake kwamba hata kama yupo Olivier Giroud, yupo Antoine Griezmann, wako kina Ousmane Dembele, kina Kingsley Coman kwenye eneo la kushambulia, lakini yeye bado ameendelea kujitanabaisha kama mchezaji wao hatari zaidi, sababu mpaka sasa ndio mchezaji ambaye anaongoza katika zile mbio za ufungaji bora katika fainali za kombe la dunia za mwaka huu 2022 zinazoendelea kule nchini Qatar. Kylian Mbappe anaongoza mbio hizo akiwa na magoli 5. Kwa umeona jinsi gani Kylian Mbappe alivyokuwa na mchango mkubwa na timu yake ya taifa ya Ufaransa, na wanaosimama katikati yao na kuweza kufika kwenye fainali kwa mara ya pili mfululizo, sababu fainali ya kwanza ilikuwa ni 2018 ya Kylian Mbappe, na fainali ya pili kama watafanikiwa kuitoa timu ya taifa ya Morocco ambayo ni timu imekuwa ngumu sana ikifundishwa na mwalimu Walid Regragui, imekuwa ni timu ngumu sana. Kwa hiyo kama Ufaransa watafanikiwa kuvuka kwenye hiki kigingi ambacho kimesimama mbele yao ambao ni timu ya taifa ya Morocco, basi Kylian Mbappe ana nafasi kubwa ya kuendelea kuvunja rekodi mbalimbali ambazo zipo ama zimewekwa na wakongwe waliopita katika fainali za kombe la dunia. Huyu Kylian Mbappe, kijana mwenye umri mdogo na ambaye cha kufurahisha zaidi ni mchezaji ambaye ana asili yake ni ya bara la Afrika katika nchi ya Kameruni, ambapo wanasema kwenye sakata la yeye kutaka kuichezea timu ya taifa ya Kamerun kuna baadhi ya vitu ambavyo alifanyiwa na viongozi wa shirikisho la soka nchini Kamerun na hivyo kufanya yeye kuchagua kuitumikia timu ya taifa ya Ufaransa. Tunakumbuka Kylian Mbappe wakati anataka kuichezea timu ya taifa ya Kamerun alitakiwa ama alihitajika kutoa kiasi cha fedha ili aweze kukubaliwa kuitumikia timu ya taifa ya Kamerun. Baada ya kuona kwamba yani mimi napeleka mchango wangu kwenye timu ya taifa niweze kwenda kuisaidia taifa langu la asili ambalo ni Kamerun, nahitajika kutoa fedha, akaona ni bora atumikie taifa la Ufaransa, na hivyo imekuwa kwake kama bahati, kwani amepata mafanikio makubwa kabisa kiuchezaji kwa mchezaji yoyote duniani. Ndoto ni kushinda taji kubwa zaidi kuliko mataji yote duniani ambayo ni kombe la dunia, na ameshafanya hivyo akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa, na bado anaendelea kufanya vizuri akiwa na timu hiyo ya taifa ya Ufaransa. Mpaka sasa imefika katika hatua ya nusu fainali kule nchini Qatar. Na Mbappe ameonekana kama bado haendelei ama moto wake wa kufunga hautokwama hapa katika hii hatua ya nusu fainali, kwa sababu ukiangalia reti yake ama ule uwezo wake wa kufunga umewazidi washambuliaji wengi sana ambao wapo kule nchini Qatar na vikosi vyao mbalimbali ambavyo vinaendelea kupigania lile taji kubwa kuliko mataji yote duniani ambao ni taji la kombe la dunia. Huyo ni Kylian Mbappe ambaye anaendelea kuwasha moto na timu ya taifa ya Ufaransa. Mpaka hapo umeweza kupata picha ya kwa nini gwiji la soka wa Brazil Ronaldo Nazario de Lima kuweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba anajiona yeye kwa kile anachokifanya Kylian Mbappe, na hiyo ndio sababu imemfanya yeye Ronaldo Nazario de Lima kusema kwamba Kylian Mbappe ndio mchezaji ambaye anamvutia zaidi na ndio mchezaji ambaye kwake yeye anaona ni bora kuliko wachezaji wote ambao wapo kwa sasa nchini Qatar wanaoshiriki katika zile fainali za kombe la dunia. Hebu fikiri, kulikuwa na Neymar ambaye ni Brazil mwenzie, Cristiano Ronaldo, kina Bruno Fernandes, kina Bernardo Silva, Lionel Messi, La Pulga Scaloni na timu yake ya taifa ya Argentina, lakini Ronaldo Nazario de Lima yeye anasema Kylian Mbappe ndio mchezaji wake bora kabisa wa kombe la dunia mpaka sasa katika hatua ya nusu fainali ambayo itaanza leo, Argentina wakiwa wanapepetana ama wanatunishiana misuli na timu ya taifa ya Croatia. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutaenda kuangalia tuzo ambayo ameipata Max Verstappen, ile ya ubingwa wa mbio za magari Formula 1.